Nichukue fursa hii kukuhusieni, lakini mi pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mmoja wa masahaba wake, akamwambia, inna liya asma'an, mimi nina majina mengi, na akayataja majina yale, ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi Shir wa ana al-Aqib. Mimi jina langu ni Muhammad, bimaana mhimidiwa na mshukuriwa, mwenye sifa nyingi nzuri, ndo maana ya Muhammad. Laqad summita Muhammadun, umeitwa Muhammad duniani, mbinguni ukaitwa Ahmad, peponi ukaitwa Mahamudun sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Ahmad, akamwambia pia mimi jina langu jingine naitwa Ahmad, kai yuhmadullahu kathira, mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu sana. Lakini wa ana almahi, na mimi ni nadhifatun, ni ufutio wa madhambi. Yamhu Allahu khataya bia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe watu makosa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yake, wa ana almahi, lakini wa ana alhashir, mimi pia ni ufufuo. Kai yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, watu watafufuliwa chini ya nyayo za Mtume Muhammad. Wa ana alaqib la nabi, lakini mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine atakayekuja badala yangu mimi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mabwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashraf makhluqatillah, katika viumbe vyake Allah ni vingi sana, lakini hakuna kiumbe kimemshindia Mtume Muhammad wala kumsogelea wala kufanana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kumpenda Mtume Muhammad. Wakati anakwenda Israi wal Mi'raj, alimwambia siku hizo, salma shi'ita tu'ta, embu omba nikupe. Naye akamwambia Mwenyezi Mungu, ya umuhimu yote ya kuomba ushayagawa, hata nikiomba mtafanana na wao tu, hakuna jipya. Yapi? La mwanzo akamwambia, ittakhadhta Ibrahima khaliluka wattakhadha Allahu Ibrahimu khalilu lahu. Nabii Allah Ibrahim ulimchagua ukamfanya kipenzi chako. Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia, ittakhadtuka habiban, Hilo unaliona kubwa kwake, haliishii kwake. Itakhatuka habiban, basi kuanzia leo mimi nishakufanya kipenzi, na hayaanza leo, yameshaandikwa kwa Taurati na Zabur. Habibur Rahman, wewe ni kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipenzi chake. Na ndio maana kitabu cha Qur'ani al-Karim ni maneno yake Allah matukufu. Yalishuka lini? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Usiku wa makadirio ndio ilishushwa Qur'an. Miongoni mwa sababu za kushuka Qur'an, wanawachuoni wanasema Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6696, vitu kama hivyo. Hizi aya zote, kila aya moja imekuja kumsifu Mtume Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Hata hiyo inamsifu Mtume Muhammad. Inna a'tainaka al-kauthar. Hiyo pia ni sifa ya Mtume Muhammad. Qur'ani yote imekuja kumsifu Mtume. Siku moja Harun Rashid alimwona mtoto anafanya mutala asubuhi na mapema, akamuuliza, atahfadhu shay'an min alquran, wewe umehifadhi eh? Ambia naam. Kam hafidhta min aljuz min ajza'i alquran, una juzu ngapi? Na hapo unasoma sura gani? Yule mtoto akamwambia nasoma Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Hiyo ndo nasoma. Mbona hapo uliposhika hapafanani na ujua mimi msaafu, inaonekana sura za chini chini. Hebu nione hapo ninapoona unaposoma inna fatahna. Kufungua pale kakuta abasa watawalla, abasa watawalla. Jazakallah khair, asante sana. An jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkar fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Ambia mbona ni abasa. Yule mtoto akamwambia, yani kweli ni abasa watawalla, lakini asubuhi hata sijasema chochote. Maneno ya mwanzo unaniongelesha wewe, unaniambia nasoma sura gani, nilijisikia vibaya kukutajia aya zilizokuja kidogo kumsema sema Mtume Muhammad kwamba amekunja uso, ametoa kali kali kidogo. Na hizi nazo si kusemwa, zinamsifu Mtume Muhammad kwamba yeye si khain. Mola wake kamchana live, hajatuficha, kaja kusema kwa tabia yake, nimesemwa, nimekosea. Nani anakiri makosa yake kama si utukufu wa sifa? Mtume alikuja kusema leo nimewashiwa moto na Rabbul Izza. Aya hizi zimeteremka. Angekuwa mwingine angeficha ficha, hata sijasemwa, lakini kaeka mubashara. Hizi nazo ni sifa zake. Akaambia sasa, akaambia nikaona nije ni kuanze kukujibu, niliona vibaya kukujibu aya zilizokuja kumsema sema Mtume.
Nikaona nikutajie aya zilizokuja kumbashiria Mtume, inna fatahna laka fathan mubina, tena liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Aya za fathi na ushindi na msamaha kwa Mtume. Sasa nikaona bora nianze, angalia ni kwamba Surat Fatihi pia imekuja kumsifu nani? Mtume Muhammad. Imekuja kumsifu mtu, na alifurahia Harun Rashid, akamwambia lazima nikupe hela, na huyu alikuwa rais. Akampa hela kidogo 2000 3, ambia anaenda nazo kwenu. Akamwambia la, hizi hela usinipe, hizi hela usinipe. Aya, kwa nini? Chukua bwana. Ambia kwa sababu nikienda nyumbani nitapigwa nazo na mama, ataniambia hela hizi 2000 umepata wapi? Atambia si rais kanipa. Ambia rais mzima ndo akupe 2000, hata nitwanga nazo za kichwa, shika hela. Akasema hichi kitoto kijanja, njoo nikupe fuko la pesa. Akamwambia hapo nitapokelewa kidogo, hapo siwezi kupigwa. Sasa Qur'ani nzima imekuja kumsifu Mtume Muhammad, lakini wengine wakasema nusu ya Qur'an ndo imemsifu Mtume Muhammad, na Qur'ani imezungumza kila kitu kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilisifu mpaka kile kifua chake. Haya maneno ya Allah. Qur'ani imepata izza na heshima, pia imeshuka kwa mtukufu. Lakini mbali ya yote, Qur'ani imetaja mpaka kifua cha Mtume Muhammad. Alam nashrah laka sadrak. Hapa Qur'ani ilitaja kifua chake Mtume Muhammad. Hata mzigo, zile tabu alizokuwa amebeba, imetaja mpaka mawazo yake. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mzigo wako, yani mzigo wa mawazo. Alikuwa akihisi vipi watu watapata hidaya, vipi watu wanaongoka, yani yale mawazo yake kuwafikiria wengine pia, mpaka mawazo ya Mtume Muhammad yamesifiwa ndani ya Qur'an, mpaka mgongo wake. Alladhi anqadha dhahrak, dhahru nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna sadru nabii, kuna fikru nabii wa dhahru nabii, kifua cha Mtume, sawa eh? Fikra ya Mtume imesifiwa na mgongo wa Mtume Muhammad. Na sio hivyo tu, vingi, hata nguo zake, hata kanzu yake na kilemba na mwaluma pia Qur'ani imesifu yale mavazi yake, imeyataja. Ya ayyuhal mudaththir, mpaka lile shuka lake, lile shuka pia limetajwa. Ya ayyuhal muzammil, mpaka kile kirago chake kimetajwa. Ya ayyuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir, kisha wa thiyabaka fatahhir. Wa thiyabaka, mpaka zile nguo za Mtume. Sasa nguo, kanzu yake. Hebu angalia kitabu cha Qur'an, ufikiri Qur'ani inataja mambo, mbona si hatujatajwa? Mna Osman Michael mle au masahaba upati mmoja tu ndo katajwa. Vitu havitajwi kiholela holela mle, yani mle ukitajwa kwa lugha za kileo, kama kuna ukoo wa mzee fulani umetajwa, basi ndo matangazo mpaka kiyama. Angalia wewe rais akikutaja, akikutumia salamu, kama ni gazeti mpaka mjukuu wako wa saba atalikuta, si ndio hivyo? Hizi ilikuwa ni salamu za mheshimiwa rais.
Sasa Qur'ani ukijua mtume ndo wake, imeapia mpaka umri wake, mpaka fesi ule uso, mpaka uso wa mtume, yani kila kiungo tu ridhika hivyo, sawa eh? Qad nara takalluba wajhika fi samaa, qad nara taqalluba wajhika, wajhu nabii, uso wa mtume umetajwa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, ili ma nuthabbitu bihi fuadaka, fuadu nabii, mpaka moyo wa mtume umetajwa. Na hata ukishikamana naye tu, japo mkishikamana mikono, si umeshikana na utatajwa. Hata wake zake wametajwa, wa azwajuhu ummul mpaka wageni waliofika kwa mtume wametajwa. Unaona mchezo? Si mchezo. Angalia bibi mmoja tu kaenda nyumba ya Mtume Muhammad, ile kwenda tu wakaanza kuongea na mtume, wananong'onezana nong'onezana, Allah kamtaja bibi yule kwa sababu alienda kuongea. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Angalia Muhammad si kaongea na mtu mkubwa, kapata nafasi kuongea na wewe, basi sema qad samia Allahu qawla allati, Mwenyezi Mungu keshasikia kauli ya mwanamke yule ambaye ismul mausul, tujadiluka fi zawjiha, anakuwekea kikao mjadala na mumewe, watashtaki ila Allah, watashtaki ila Allah, hivyo kamshtakia Mungu huyu bibi, mwambie watashtaki ila Allah wallahu yasmau tahawurakuma inna Allaha samiun basir. Basi bibi kapata status, katajwa mpaka leo, tutamsoma mpaka kiyama. Asingetajwa kwa sababu tu aligonga hodi nyumba ya Mtume Muhammad. Faman Muhammad, ni nani Muhammad? Ittakhadtuka habiban, nishakufanya kipenzi. Yani Allah humwambii kitu mbele ya Mtume Muhammad, na ndio maana mtume naye mpenzi wake ni Allah, naye ni mtiifu kwa Mola wake. Innal muhibba liman yuhibbu muti', mpenzi kwa ampendaye ni mtiifu. Mtume alikuwa akimtii Allah, ndo haya majina wa ana Ahmad kayuhmadullah, alikuwa mtiifu kwa Mola wake, alikuwa mtiifu kwa Mola wake. Kwa maana hiyo sasa, ndugu zangu wa Kiislamu, sifa za mtume ndani ya Qur'ani ni nyingi, na mtume yeye hakuitwa ovyo ovyo ndani ya Qur'ani. Yaani Qur'ani nzima hakuna pahala mtume kaitwa kwa jina lake ile heshima. Kumuita Muhammad hairuhusiwi, haifai, huwezi kuita hivyo. Mola wake hajamuita hivyo. Waloitwa ni baba zake, ni kaka zake, wajomba zake, kina Nabii Ibrahim, hao wameitwa. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa qulna ya Adam, angalia, tukasema Adam labbaik, au takaa pana mkeo, sawa baba, ndio kishaitwa. Ya Nuhu labbaik wa sa'daik ya Rabb, ihbit bisalamin minna, hateremka kwenye chombo chako sasa. Mwingine nani? Ya Ibrahim labbaik qad saddaqta ru'ya, ndoto yako imesadikisha, sawa. Ya Isa labbaik wa sa'daik inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, takufisha nitakuita kwangu. Ya Yahya, anaitwa tu Yahya, khudhil kitaba bikuwa, shika dini madhubuti. Umeona maneno hayo? Yeyote yule kaitwa.
Wadhkur fil kitabi Idrisa wa inna Yunus la minal mursalin. Wanaitwa tu hivi, ya Musa innani ana Allah. Nataka mtafutie sehemu moja ya Muhammad, ipo? Hakuna. Unaita kwa heshima Hapo itatumika ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Angalia heshima, ya ayuha nabii, kwa nabwa, kwa imba, ewe mtukufu wa daraja. Ya ayuha rasul, ya ayuha almuzammil. Tena sasa ajib ajab. Unajua Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala alivyo, hana maskhara na viumbe, lakini kwa Mtume Muhammad wallahi ashai kumwita kwa jina la utani. Ushawahi kuyaona mapenzi haya? Allah alimuita Mtume kwa jina la utani kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona mambo mazito kule kwa Sayyidina Jibril kumkimbia, alimwambia mkewe, ya Khadija tazaujati zamiluni zamiluni, nifiche fiche nifunike. Basi Allah alimuita vile vile, ya ayuhal muzammil, ewe uliojifunika wewe hapo. Wanachuoni wasema hilo jina la utani. Unaona mche jina la utani, angalia katika tafsiri ndio ujue ni habibin wa mahabubun fama tamma thalithun. Hapo ni mpenzi na apendwaye, hakuna watatu, una nafasi yako hapo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ana room maalum peponi, wab'athuhu maqaman mahamuda. Maqaman mahamuda ni chumba spesheli cha Mtume Muhammad. Allah, faman Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallama hata wake zake hawajai kuitwa ya nisaa Muhammad, utasikia wa ya nisaa an-nabii, wakeze Mtume Muhammad. Na hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala akateleza, yanatumika maneno ya heshima kubwa kweli kweli kuelezwa. Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Afa Allahu anka Muhammad, Mwenyezi Mungu kashakusamehe, afu ajui atakosa, alafu baadaye ndo analaumiwa, kwa nini uliwapa ruhusa? Lima adhinta lahum, kwa nini ulitoa idhni? Wewe shai kutokea hivyo, mtoto wako umwambie basi nishakusamehe, alafu hata ajui kosa. Au sana sana utaanza kisago mpaka sasa unanipigia nini? Utajua tu ninachokupigia wewe, fikiria mpaka abuni mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu anatanguliza al-afu. Ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajika, kwa nini unaharamisha alohalalisha Mola wako, unataka kuridhisha wake zako? Basi ulichokifanya si kizuri, lakini kwa ajili wako wewe, inna Allaha ghafurur rahim. Mungu siku zote kwako ni msamehevu afu mpole sana kwako. Mmeona hapa picha inaonesha Qur'ani nzima ni sifa za nani? Ni sifa za Mtume Muhammad. Ila Mtume ametajwa, hakuitwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Na huku kutajwa ni tashrif, ametajwa mara nne. Sahaba ridwanu alaihim ajmain walikimuona Mtume kama ni jamaa yao, wakawa wanamuita tu Muhammad, Muhammad. Wakakatazwa, msimuite Mtume kama mnavyoitana baadhi yenu kwa baadhi, fahuwa basharun la kalbashar, huyu ni mtu lakini si kama mimi na wewe. Ndio maana zile sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine anampachika nazo Mtume Muhammad.
Wakana bilmuminina raufur rahim. Raufu arrahim, bila kutia taaliki. Mimi na wewe hawezi kuitana we latifu, we rahimu, lazima utie taaliki, Abdurrahim, Abdurrauf. Lakini kwa mtume hakuna habari hizo, hakuna habari hizo. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale wanaokupa mkono Muhammad wajuane moja kwa moja wamepeana mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ile aya inasemaje? Alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi yanqadha dhahraka, mwisho warafa'na laka dhikraka. Anasema Jibril anamwambia Mtume, atarif maana hadhihi lai, hii warafa'na laka dhikraka, unaijua maana yake? Ambie hani, ambie maana yake. Ambia maana yake idha dhukirtu au idha dhukirta dhukirtu ma'i, nikitajwa mimi Mwenyezi Mungu mara nyingi unatajwa na we Mtume Muhammad, tunatajwa pamoja. Au kwa maana nyingine, ukitajwa wewe Muhammad nisharidhika na mimi nishatajwa. Kama sisi tunavyoenda mbio. Unajua kwa nini tumekuja kuswali jamanini eh? Sasa wacheni nikwambieni kitu. Watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu atupeleke inshallah, atatuuliza mengi. Kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamd, uwanja wa shukurani, ukubwa wake dunia, uwanja wenyewe wa dhahabu. Pale ni sehemu ya kufurahika mno. Peponi kila Ijumaa itakuwa Eid. Eid maana yake ni kitu chenye kurudi. Ukisikia neno Eidun, kwa nini imeitwa Eid? Maana yake yaud. Sasa imeitwa Eid kwa sababu kila mwaka inarudi. Kwa hiyo ukimwona mtu anaitwa Eid, maana yake kitu chenye kurudi, ndio tafasiri yake, ndio taarifu ya al-Eid. Sasa tuna Eidul Adha, yauma yudhahi nnas, tuna Eid ya kuchinja watu, na Mtume aliambiwa asali sala ya Eid ndani ya Qur'ani, fasalli lirabbika, sali udhiya, alafu wanhar. Ukitoka Eid ile kubwa wanhar, ukachinje. Lakini tuna Eidul Fitr, yauma yuftiru nnas, tuna Eid ambayo watu wanafuturu baada ya kufunga siku kadhaa. Sasa tunazisubiria kwa hamu. Mimi mwenyewe kila mwaka napenda kwenda kula Idi Tanga. Sasa na kazi, Idi itakuwa lini bwana? Sasa peponi kila Ijumaa ni Idi, na kila Ijumaa itakuwa ni siku ya kumwona Allah. Watu wa peponi watakuwa kila siku wanaimisi hii siku ifike, so mkimwona Allah habari zake kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu mkifika pale atakupeni mambo mazuri mengi, kwa sababu peponi, nikwambieni, kila siku kuna design mpya ya vyakula. Msichoke kuswali jamanini, hasa sala za usiku. Peponi kila siku kuna design mpya ya taamu peponi huko. Na chakula cha peponi tonge moja lina ladha 70, ladha 70. Huko Mwenyezi Mungu ameandaa. Leo kama utapata fursa ukaichungulia pepo hivi, unakufa hapo hapo ulipo, unakufa kwa mshtuko. Raha za kule hautokuwa mwili huu hauwezani na raha za kule. Unajua raha inaua. Sasa kila Ijumaa raha zitazidi. Mwenyezi Mungu ameamua kuwafurahisha waja wake peponi. Itoshe tu kwamba peponi hakuna umaskini, hakuna kutafuta riziki, hakuna kuuguzana, hakuna sijui ajali, hakuna kifo peponi. Sasa kuna kitu kikubwa peponi kuliko yote. Watu watapewa design mpya ya vyakula, wakila, wakinjoi, wakasaza, wanaulizwa haradhitum, Hebu niambieni, mmeridhika mpenzi wenu ataka kukuridhisheni? Wanasema man la nardha ya rabbana, tusiridhike kwa nini? Walaqad ataitana ma tuti ahadan min khalqik, umetupa hujampa mwingine. Asema hal utikum afdal min hadha, nikupeni kitu kizuri kuliko hiki? Watu wenyewe peponi sema tena. Amina, naam. Haya ni kipi tena? Yanaitwa mazuri mengine. Yakishaletwa mazuri haya, yakiondoka yanaletwa mengine, yakiondoka yanaletwa mengine, mpaka inafikia stage sasa Mwenyezi Mungu anasema hamjai kuniona mimi sasa. Mnasikia tu Mwenyezi Mungu ni Khaliq, kaumba hiki kaumba hiki, hamnijui mimi nikoje. Mnasikia tu mimi mkubwa, nimeumba vizuri, nimeumba mutul aini, macho yanapenda. Sasa wacheni nikuonesheni nilivyo mimi. Yukshifu lhijab, ndo pazia zitaondoshwa. Zikishaondoshwa zile pazia, watu wote wakimuona Mwenyezi Mungu dahishu, mpaka wanaanza yani kama kuzimia, yani ile kumuona maono yake ni matamu, hayamithilishwi na chochote, hakuna kitakachozidi ladha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ya kumuomba tumuone Allah. Basi watu watasisimka mpaka inaonekana watu sasa ile raha ya kumuona Allah imezidi, watapoteza uhai sasa. Kumuona Allah si mchezo. Nabii Allah Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, Allah anasema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya. Jabali Turi al-Ayman tulimuita tukaongea na Musa. Nabii Musa aliulizwa, haya, kwa nini umekuja mbio mbio hapa nini? Asema Bani Israili wamefanya kadha kadha kadha. Asema mpaka hivi sasa washaabudia masanamu. Tena ambie ehe, wadhalla qaumaka Samiri. Sasa tuachane na hayo. Sasa nakupa hizi amri kurasa 10 za Taurati, kawape maonyo hivi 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 hivi. Toba yao siko radhi nao mpaka wauane. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ajl fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum. Walipewa toba nzito hawa. Allahu akbar. Hii toba hii tungepewa sijui ingekuwaje mabwana. Nake bwana vipi wewe? Jana shekhe lizini, shekhe chukua panga muue huyo. Tungeweza hiyo? Hey. Wakapewa mtihani wa kuuana wenyewe. Faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Waneni sasa Nabii Musa akaelezwa yale, akaomba jengine. Basi Mungu, nafurahi kuzungumza na wewe. Na si kwamba alikuwa akiongea na mdomo, ala, ila Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mungu na moyo. Yani kila nini, malaika yote ndo alikuwa akiyahisi maneno ya Rabbul Izza. Maneno ya Mungu jamani hayana herufi eh? Wala hayafanani na viumbe. Akaambia nikuone, ambia utaka unione wewe Musa, matata matata sana, utaka unione? Ambia yeye nikuone. Wakallama Allahu Musa taklima, akaambia mimi sifai kuona, lakini kama utaka unione basi nina nuru mimi, dhati yangu ina nuru kulia kushoto, acha nidondoshe nuru ndogo tu katika dhati yangu, katika mlima ule, alafu ukiweza kuiona ile.
Saufa tarani. Saufa ni sini taswif liyufidu tab'id. Kwanza alimwambia lan tarani, sifai kuona kabisa, lakini saufa tarani, mustaid tayari, ambia. Ikashuka ile nuru, nuru ya dhati ya Allah. Ule mlima tu ulivyodondokewa na nukta ile na cheche ile ya nuru, ule mlima ulitetemeka ukayeyuka. Nabii Musa chali kuona ile mbwembwe ya kudra yake Allah, kazimia Nabii Musa, kadondoka. Wengine nasema alidondoka akiwa amemsujudia Mola wake, akajua ndo roho, mambo yametulia pale. Anaambia unione, ambia tubtu ilai, tubtu ilai, bas hufai kuona ya Rabbi. Sasa huko peponi zikiondolewa pazia hizo, tukimwona Allah, watu watazidiwa na ile raha mpaka hivi wanapotea. Kisha Mwenyezi Mungu atasema ya ibadi irfau ruusakum, nyanyueni shingo zenu. Basi watu wakinyanyua, hayupo tena, kishapotea. Wanaanza kuulizana, kumbe alikuwaje? Hawakumbuki, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na kitu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Mwenyezi Mungu sio jurm, sio kitu utashika, yani hakuna mfano. Kwa hiyo hamwezi hata kusema anafanana na nini, wapi umekiona wapi, ila kumuona kwake ni kutamu sana. Watu wa motoni, innahum yaumaidhin la mahjubun. Usiombe kwenda motoni. Watu wa motoni hawatomuona Allah kabisa, watazuiliwa wasimuone Allah. Kwa nini usimuone asilia yako alokuumba? Sasa Allah atawauliza watu baada ya neema kubwa, hal radhitum, msharidhika? Kwa hayo tuwasema ya Rabbi, limadha la nardhana, kwa nini tusiridhike? Umeshatupa mambo kama haya tena sisi. Anasema hal utikum afdal min hadha, nikuongezeni kubwa tena. Watu tena haya ni lipi? Yasema sasa, inna lakum an tasihu fala tamradhu abada, kwanza mtakuwa nasiha, hamtougua. Inna lakum an tashibu fala tashikhu fala tahramu abadan, umri wenu mwisho miaka 30, wake zenu miaka 18, hakuna uzee. Inna lakum an tahyu fala tamutu abadan, mtakuwa hai hamfi tena. Sasa hilo kubwa, inna lakum, kuanzia leo nimekuhalalishieni radhi zangu, sitokukasirikieni milele. Watu wote wa peponi watakuwa kama wendawazimu kwa kelele kuzipata radhi za Allah, kwamba tumepewa kibali. Kibali kilikuwa hakijatoka cha kuishi peponi. Maana ulikuwa unakula kula, wewe kula kula utatolewa humu, wewe kula. Mfano wake, radhi ni kitu kikubwa. Mtu akikusana na mzazi wake wanabembeleza kwa mashehe hivi mpaka mzee asema basi uko radhi na mimi mwanangu. Radhi si jambo dogo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabiya, mwisho atakuwa fi ma'ishatin radhiya. Al-aishu nafsuhu ma'ishatan radhiya, fama balu hadhihi al-aish. Anasema maisha alioridhiwa. Maisha mara nyingine tunaishi kitanda hujakiridhia. Sasa hizi radhi, masahaba walikuwa wakiulizwa hivi, radhi za Mungu na pepo unachagua nini? Anasema radhi za Mungu, kwa sababu pepo inaridhisha mimi peke yangu, lakini radhi za Mungu tunakuwa na maridhiano baina yetu, bai'atu ridwan.
Takuwa na mshikamano wa kuridhiana. Sasa nikwambieni kilichotuleta hapa msikitini, pamoja na thawabu, tunatafuta radhi za nani? Hata mtu ambiwa shekhe sali kwa ajili ya radhi za nani? Mmoja alimwambia mwenzie, ukisali siku 40 wallahi nakupa ng'ombe. Bwana akasali siku ya 40, ambia shekhe, kazi tayari, nipe mzigo wangu. Ambia mimi nilikuwa nataka tu swali kwa ajili ya Allah shekhe, achana na ng'ombe, uwe radhi kwa ajili ya Allah. Akamwambia na mimi nilikuwa najua wewe kunipa ng'ombe wewe kwa imani gani hasa? Na mimi ndio maana nilikuwa nasali bila ya udhu. Kama naingia mlango huu natokea huu bila bila. Umeshafahamu vizuri. Sasa hivi tunavyoenda mbio kutafuta radhi za Allah, basi Allah naye anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Wala sawfa yutika rabbuka fatarudha, Mola wako atakupa utaridhika. Qad nara takalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Anasema Saida Aisha radhiallahu ta'ala anhu, asema rabbuka yusaa, Muhammadi Mola wako wa ajabu. Yani na Aisha anasema hivi, Bibi Aisha anasema hivyo, Mola wako wewe hatari sana. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anatoka Maka kama mwaka mmoja na nusu, sio kama mwaka mmoja na nusu, Ibn Bazari anasema kibla ilikuwa wapi? Huko Palestina, Baitul Muqaddas. Sasa alivyohamia Madina kakiacha, maanake alivyokuwa Maka alikuwa na fesi vibla viwili, Masjidul Haram na Masjidul Aqsa. Sasa alipohamia pale Maka iko nyuma, kwa hiyo akawa ameipa kisogo. Sasa anasema wala inataita alladhina utul kitabe bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd. Ubishi upo, Mayahudi hawataki kibla cha Manasara, Manasara hawataki kibla cha Mayahudi, na wewe pia wafuasi wako kila kitu hutaki. Maanake Mtume alikuwa amekaza kitu kidogo tu, Mayahudi usifanane nao bwana. Hutuba anazungumzia Masihi Dajjal, hapo hapo anasema wallahi latattabi'annahum shibrin wa shibrin wa dhira'un wa dhira', wallahi mtawafuata mita sijui nini dhiraa, wakina nani ya Rab? Au Mayahudi ambia kama si hao ndio wakina nani? Siku moja ameongozana Sayyidina Ali akamwambia hivi, ile mustachi, mnajua ile mustachi za maafande zile, akasema pole kama upo afande, semi kwa vibaya, sio ukaniletea kalandinga mimi nikawaacha wanangu amchelewage. Anasema ulimi hauna mfupa. Sawa, akaambia hizi ni mila ya Mayahudi na Manasara, hii misharubu, masharubu hayanyolewi, yanapunguzwa. Kwa ukipiga wembe sana, acha hizo jazba hizo, wanapunguza kidogo. Sawa eh? Sasa kuyaweka sana hivi utata, asema Mayahudi na Manasara ndo tabia zao. Walan tardha anka alyahud hatta tattabia millatuhum, hawaridhiki mpaka muwe nao hawa. Wafikiri Mayahudi wanaridhika? Hawaridhiki. Angalia saa, ukiivaa saa kushoto zile akaribi saa akaribi daqaiq, vile vya kurekebishia ndo vinakaa uzuri. Hata ile imetengenezwa Kiyahudi Yahudi. Kwa hiyo ukiivaa kulia tabu wewe kurekebisha, labda uje hivi, lakini hawatuwezi mambo mengi kiqurani. Qurani sinaanza kulia kwenda kushoto, na yale maji ya Bakhresa ukifungua Kiislamu Islam, kiqurani Qurani. He, Mtume kugeuka nyuma, mwenzie huku kashang'oa, kumejaa damu, dakika tu.
Mpaka Mayahudi wakawa wanasema hivi, huyu Muhammad ana nini huyu hasa? Ana nini huyu? Mbona anatuandama? Basi atatusababisha tutengwe dunia nzima, kila unapopita Mayahudi. Idha hadhat almar'a, ilikuwa zamani mwanamke akiwa na hedhi, la yuakilunaha, ilikuwa hawali naye, anaambia hii nyumba uione paa, nenda huko hata tuhuri mpaka awe msafi, hata chakula chake hawali naye. Mtume kaliona kwa Mayahudi, akamwambia Saida Aisha, vaa kanga chini afu njoo nikukumbatie. Asimana mutahaidha, akamwambia haidhatuki laisat biyadiki, sisi si Mayahudi. Akamkumbatia, akatukataza la taakulu fi aniyati dhahabi wal fidda, msile katika vyombo vya dhahabu na fedha hivi vya Manasara na Mayahudi. Kila kitu hataki tufanane na wao. Sasa siku hizo tumetoka Maka tumehamia Madina, wanamcheka Mtume, wewe si utaki kufanana na sisi, tuachie kibla chetu. Basi wanamtaimu Mtume kila akitaka kusali wanamnanga, angalia ataelekea wapi, ana kibla, utaelekea wapi? Sasa Mtume akawa anapata tabu, wanamsubiria, wamekuja Masjidi Qiblatain ile ya Madina, aya funga sala tukuone, wachokozi. Sasa Mtume akawa anapata tabu, hapendi kuelekea kule afanane na wao. Sayaqulu sufaha ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha walillahi almashriq walmaghrib fa aina. Hivyo anasema hivi, wajinga wakasema haya, hao wana nini Waislamu wanatangatanga na kibla chao, walikuwa wanaelekea huku mara hivi. Kwa hiyo wale waliokufa bila kuhama sala zao zote ni batili, kwa sababu wameanza kutangatanga na kibla. Mwisho, wama kana Allahu liyudhiya imanakum min Allah binnasi la raufur rahim. Mungu hajapoteza ile imani, mpango wa Mungu tu. Mwisho kabisa Mtume akawa anatamani, hawa sitaki kufanana nao, sitaki waniumbue, natamani, I wish ningeelekea Maka, ningefurahi sana wallahi. Allahu akbar! Ilikuwa sala ya dhuhuri, sahaba wote Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, sala ya kimya kimya. Pale pale ukashuka wahai, akaja Sayyidina Jibril akisoma aya hizi, qad nara takalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Na si wewe tu, wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitabe la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Pale pale rakaa mbili za mwanzo Palestine bila kukata sala, au wakaelekea Maka. Hapa mama Aisha sema, Mola wako anakudekeza sana, yani ukitaka kitu tu tayari, kuonesha Allah anapenda kumridhisha mtume. Katika aya nyingine, wala allaka tardha wasbir ala ma yaqulun, subiri hayo wanaoyasema wanayokuhuju, lakini Mungu atakufanyia jambo la allaka tardha, ili uridhike tu Muhammad. Faman Muhammad. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna kiumbe mmoja wa Allah, kuna kiumbe wa Allah mmoja anashughulisha dunia nzima, mpaka Allah mwenyewe anamtia shughulini. Mshamjua kiumbe huyo nani? Ni Mtume Muhammad, ni Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, unapiga mstari, waumini mmeitwa. Imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi, kuna jambo lina kheri mnaitwa. Imma amrun nahyun yunha anhu, au kuna hatari kimbieni. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika yeye Allah alafu wa malaikatahu.
Angalia hiyo atfi ilivyokuja, hiyo conjunction ilivyounga. Rais wa Tanzania ongeza na mawaziri wake. Sasa Allah lakini na malaika wake, na likiwa linatajwa jambo kubwa huingia lafdhul jalala, ile Allah Allah. Basi yeye Allah na malaika wake yusalluna ala nabii, fi'lun yufidu istimrar thubutihi, wanamsalia mtume yeye na malaika wake. Na hichi kitendo yani ni mpaka kiyama. Usiniulize walianza lini. Wanamsalia mpaka kiyama yeye na malaika wake. Alafu ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini, nyie mmepewa amri mbili, sallu alayhi ya kwanza, wasallimu taslima. Hivyo nyinyi msalieni, lakini la pili mpeni na salamu, sala na salamu. Assalamun alaika, ndo salamu zenyewe. Mi rabbi samai, unaitikia asalamun alayhi. Sala za mtume hizo hizo zote ni salamu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hajajipa salamu, kwa sababu wanaosalimiana ni wale wamehasiana, wanaachana. Yeye Allah hakumsalimu mtume kwa sababu hawaachani muda wote, yeye na malaika wapo pamoja naye. Mimi na wewe tumepewa salamu kwa sababu tuna tabia ya kumwacha mtume mpaka tokea asubuhi mpaka hivi sasa hukumsalia Mtume Muhammad. Sasa hizi sala za mtume zina jambo kubwa sana ndani yake. Sala za mtume zimebeba tiba ya maradhi yetu. Ukiwa unaumwa, kithirisha kumsalia Mtume Muhammad. Ukiwa una huzni na unyonge, msalie Mtume Muhammad. Lakini ikiwa maisha yako ya dhiki, ili ndo kalitaja hasa mwenyewe. Ukiwa una dhiki, Ubay bin Ka'b mnamjua katika quraa, wasomi wa Qur'ani. Si kwamba masahaba wote walikuwa mahodari wa Qur'ani kama mnavyotuona sisi, huyu anajua hichi, huyu anajua hichi. Ubay bin Ka'b alikuwa ni katika wasomi wa Qur'ani. Ubay bin Ka'b siku hizo Mtume Muhammad anaambia Sayyidina Ubay bin Ka'b, inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Mwisho, rasulun min Allah yatlu suhufan fiha kutubun. Sifa za Qur'ani hizo. Wama tafarraqa, hapo kuna Mayahudi, kuna Manasara, kuna mustashirikina. Sasa hii lam yakunil ladhina, Allah kaniamrisha Ubay bin Ka'b nikusomee, njoo usikilize qiraa changu. Na mtume alikuwa na qiraa kizuri, ambia inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina, mimi Muhammad Mola wangu kaniambia leo ukikutana na Ubay bin Ka'b msomee lam yakunil ladhina kafar. Ubay akatoa macho asema, walaqad sammani ya Rasulullah, nimetajwa kabisa, yani Mungu yeye kantaja kabisa au kaungaunga umo umo. Anambia kwani wewe unaitwa? Mimi naitwa Ubay. Anambia laqad samaka, kakutaja yani kabisa kabisa, umetajwa. Akaanza kulia, asema ya Rasul, hadha min indillahi au min indik, ayo unanipamba pamba tu kuntia joto Au yanatoka kwa Mungu? Ambia kwa Mungu haya mabichi. Hebu ngoja kwanza kusomea Ubei, nitekeleze amri ya Mola wangu. Ambia iqra ya Rasulullah. Mtume akaanza kusoma lam yakun alladhina sadaqallahu alazim tammat. Akawa analia Ubei, na udhaifu huu na umaskini huu, hoe hai kama mimi ndo natajwa na Mwenyezi Mungu namna kama hii. Inshallah tusikilize adhana kwanza. Jazakumullah khair. Taradiwa kumbe nina mitasbihi, Mungu wangu. Sema yule mganga yule. Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Basi akaambia na Mtume, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, endapo Ubei utakithirisha kunisalia mimi, kunitakia rahma, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim, basi Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako, atakutosheleza mathlaba yako. Wewe ni muhitaji, na ili upate unachokihitaji basi kithirisha kunisalia mimi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, na akaeleza fadhila nyingi. Man salla alayya marratan, atakayenisalia mimi mara moja, kadha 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 kadha. Alhamdulillah, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kwa hiyo salatu ala nabii. Basi huyu bwana akasema, ikiwa ni hivyo basi mimi nitaka nikusalie robo ya siku. Robo ya siku nikutakie rehma ya Rasulullah. Alhamdulillah. Akamwambia, ukinisalia robo ya siku ni vizuri, wainzita khairul laka, lakini kama utaongeza bora zaidi. Siku ina masaa 24, robo yake masaa mangapi? Akamwambia nikusalie nusu siku. Akamwambia ni vizuri, wainzita khairul laka, Ukiongeza vizuri zaidi. Akaambia basi sulusi ya siku, thuluthi ya siku, mwisho mimi nitaka nikusalie siku nzima na maisha yangu yote. Hapo Mtume akaambia basi jiandae, Allah kukufungulia. Sisi nasi kuanzia sasa naqdan tujiandae kumsalia Mtume Muhammad maisha yote au siku nzima. Sasa siku nzima utamsalia vipi? Wanasema saa nyingine huko ndani ya sala utamswalia vipi? Basi hata ukiingia ndani ya sala tia nia, ya Rabbi, vitendo vyangu vyote vitakavyotokea ndani ya sala, iwe ni rukuu, iwe ni itidali, iwe ni sujudi, yote hayajalia iwe ni sala ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, nimeingia takwa pale kusikiliza muhadhara, watu wote msikitini waliokaa kusikiliza mawaidha yale, idadi yao yote nijalie ni idadi yangu ya sala ya Mtume Muhammad. Sasa wewe sema viumbe vyote vinavyopigwa na jua hesabu yake iwe ni sala zangu za Mtume Muhammad. Innamal a'malu binniyat, mambo huzingatiwa kwa nia. Kwa hiyo utajikuta una idadi kubwa ya salawatu ala nabii. Kumsalia Mtume ni mafanikio makubwa, kumsalia Mtume ni rehma. Ndugu zangu wa Kiislamu, wenzetu waliopita walikithirisha sana kumsalia na tuliona makarama makubwa. Nimeeleza sifa za Rasulullahi ili mpate kumuelewa Mtume si mchezo. Hata yeye ametenda miujiza, wenzie hajai kufanya miujiza kama hiyo. Yeye ni muheshimiwa akhera mpaka duniani. Itosheke tu pale adhana Jibril lilmalaika, Jibril amefika pale Palestine pakaadhiniwa. Adhana ile ikawashusha malaika wote waliokuwa mbinguni na mitume wote wakafufuliwa. Wayantadhiruna man yuammihim, wakawa wanamsubiri atasalisha nani? Nabii Adam kwa ndo kishatuzaa, au Nabii Daud kwa sababu na sauti nzuri, au Nabii Isa kwa sababu ana miujiza, atasalisha nani? Lakini faakhadha Jibril biyadihi, Jibril akawapita wote mitume 124,000, akamshika Mtume Muhammad asema taqaddam ya Muhammad, Muhammad pita wasalishe. Akawasalisha malaika na mitume wote, akawasalisha wote, na jinsi kila mmoja alivyotoa risala yake. Nabii Ibrahimu alitangaza pale pale, bihadha afdalukum Muhammadu Muhammadin, kwa mambo haya msiwe wabishi, bosi wetu hapa ni Mtume Muhammad. Yani hayo maneno sisemi mimi, anasema Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzetu waliopita waliheshimu lile jina lake. Baadhi wanasema hata nyumati zilizopita ilikuwa watu wakihitaji ushindi wa vita wakitawasuli japo na lile jina la Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi tumepata sharafa hii, hasa vijana wa kileo, hali ngumu, maisha magumu, tunaishi wasela wasela, kuoa kushatushinda, kazi hazieleweki. Basi ndo wakati wa kujipinda zama hizi na kuanza kumsalia Mtume kwa wingi sana. Wallahi zile ndefu ndefu za mashehe wenyewe mnaita uziwezi, sijui Allahumma salli ala Muhammad, sijui kama sallete. Basi fanya zile fupi fupi tu, fanya zile fupi fupi tu, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Mbona watu wanatoka humo humo, wanatoka humo humo. Lakini uwe kweli unamsalia Mtume, sio ile tu, si unajua ile. Kuna mtu mmoja alikuwa nazo hizo, ndo kasilimu sasa, kaona watu na matasbihi kama hii, naye kaenda kununua ya kwake, basi yuko busy muda wote. Wala mashaallah. Sasa baadaye akapiga miayo, 11, 12, 10. Ah, kumbe wahesabu bwana we. Sije ukahesabu, sije ukahesabu.
Tunamwomba Allah atupe nuru iliyotimia kwa karama ya Mtume Muhammad. Hapa nitakoma, nikushukuruni sana kunisikiliza, na kama Allah atajalia kesho inshallah nitaenda kuelekeza adhkari zaidi, na hapa muda ushakwisha, lakini shika tu kitendo hichi mara moja kama utakumbuka. Ukikaa kwenye halqa yako anza hivi: Azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Rudia mara ya pili, subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim, fanya mara 100. Rudia mara ya tatu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii peke yake ifanye mara 110. Afurudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ifanye mara 100. Na ya mwisho sema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hii ifanye mara 100. Ukimaliza hapo, anza kumsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim. Hebu ifanye mara 1000 au mara 1575 au na 440. Alhasiri ifanye mara 1000. Ukimaliza hapo, chochote ambacho umekikosa katika maisha yako kiweke mbele. Ukiwa na udhu, elekea kibla, fanya hivyo. Yani ukifanya mara moja ulichokiomba kwanza unapata, ila ukikifanya kitendo hichi wiki nzima, biidhnillahi karibu unatoboa. Nitakuja wiki ijayo, atakayeyashika haya mimi nataka ayafanye, alafu mpaka nikija niambie eti hali ndio ile ile. Kwanza ili halipo, halipo kabisa. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina